Yei. Yose.
Wa.
Hadi saa hizi ndugu yangu.
Unalala wapi bwana wewe? Usikii mambo hayo?
Ah, unapika pika?
Nakuja hapo. Nani Musa?
Mm.
Vipi ndugu yangu?
Ah, tunaona wajifungia fungia ndani muda wote na nini?
Bwana wewe, si unajua tena mida yenyewe hii.
Ndio.
Bwana ikaeka mambo sawa, sijalala nilikuwa naeka mambo sawa.
Ah.
Vipi labda?
Ah, tunamshukuru Mungu bwana, tunaendelea kupambana, tunaendelea kupigana pigana hapa na pale. Tunashukuru Mungu, afya iko njema.
Ndio.
Basi ya mambo mengine mwenyewe akiamua Allah, basi kwa uwezo wake.
Karibu ndugu yangu, maana mara ya mwisho hivi sijui ilikuwa lini. Wiki kadhaa zimepita, ujue muda anko.
Kazi, unajua mambo ya kazi bwana, ukishakuwa uko busy na kazi.
Kazi.
Yaani unakuta ndugu na jamaa unakutana nao kwa miezi 6 mara moja kwa mwezi. Tena bora hata wewe nakutana nao kwa wiki 2.
Yeah.
Ila kuna ndugu zangu wa damu kabisa au unakuta sikutani nao miaka.
Kwa anko unataka kuniambia yani wewe siku hizi unabanwa sana na kazi au kazi kivipi? Eh? Wewe si ulikuwa mgundini pale?
Yaani asikwambie mtu. Ah, sasa hivi nimeajiriwa, mimi sasa hivi nina kazi.
Au umeajiriwa?
Au sijakwambia kwanza?
Mimi hujanipanga bwana ndugu yangu. Kwa sababu mimi nachojua wewe upo mgundini pale na kukutaga. Mimi ujue najuaga lile goli la sigara lile, sijui ndo lako lile.
Ah, sasa pale nishaacha.
Kuna goli la sigara pale kwako.
Pale nishaacha. Unajua mimi nilikuwa na pale nilikuwa najishikiza vile, mimi nilikuwa na vyeti ndani.
Pale. Eh.
Sasa baadaye Mungu kaleta wepesi mzee. Kuna ofisi nipo. Ila lile goli la pale Mgundini lilikuwa langu.
Ah. Sigara na vile vikali.
Vikali sigara nilikuwa nauza mimi. Sasa badala ya kuhangaika kazi huku na huku kuna huku nikaona nimekosa, nikabidi niweke kigoli pale cha kujishikiza. Ya baadaye unajua bwana, unaambiwa elimu isipokusaidia leo itakusaidia kesho. Kwa hiyo badala ya kuhangaika pale kuzoza vikali na wauni, baadaye vyeti vyangu vikaanza kufanya kazi, nimeachana hapo.
Yangu bana. Unajua yani wewe vitu vyako ni vya surprise surprise. Kwa kumbe muda wote tunaoishi mwanangu na elimu yako tumetulia. Eh?
Sasa ndugu yangu ulikuwa unataka unitangaze mimi na degree na nini kweli?
Lazima tupangane. Unajua kuna muda tunakaa tunabishana vijiweni bwana, lazima uwe unabisha kwa kiwango chako cha elimu. Kwa sababu mimi muda mwingine mwanangu nikianzaga kubisha, nikianza kuongea naongea vitu ambavyo havipo darasani. Kumbe mtu unatuchola tu rafiki yangu, mimi sinajua wasomi wachache. Lazima uwakague wenzio, vipi hapa elimu ipo au hamna?
Ah. Unajua faida ya kukaa kimya ukiwa una elimu? Yaani faida yake ni kwamba kwa mfano mimi sina elimu, alafu unanikuta biashara nayouza pale ni sigara.
Ndio.
Ni safi kwema.
Nimerudi habari.
Wewe vipi?
Poa.
Antangu useme narudi ndio
Narudi. Kuna kitu nilikuwa namalizia.
au vipi?
Nipo ndani.
Haya. Mimi hapo nishatoa mboga hapo. Wewe labda ugali, wewe rekebisha ugali.
Ugali. Mgeni atakula?
Wewe mambo ya kuuliza au vipi bwana? Huyu mgeni wetu bwana.
Haya, sawa.
Umeona?
Ongeza unga.
Kwa hiyo faida ya kukaa kimya ni kwamba kwa mfano kama mimi nina elimu kubwa, alafu nafanya biashara labda nauza sigara, sio nauza pombe pombe za ajabu ajabu, unajua pale ukisema kwamba masuala ya sijui mimi sijui nina elimu, hata yule mtu anayesoma unamvunja moyo, anaona kwamba kumbe unasoma alafu mwisho wa siku kazi yenyewe ile pale. Ehe, kwa hiyo tabia za kuongea ongea, mimi nina elimu alafu naendesha bodaboda, kwa kuna mtu mwingine anaona kumbe mimi nikisoma nitakuwa tu bodaboda. Kumbe mimi nikisoma nitakuwa tu baba ntilie mama ntilie.
Kama watu wanakata tamaa fulani hivi.
Wanakata tamaa kwamba unaweza ukakaa we shuleni. Alafu sema sasa ndugu yangu mimi hapa nilikuwa na nimekuja na issue moja hivi, nilikuwa nataka unisaidie.
Ndio.
Sawa? Tena unisaidie kwa sababu hilo swala inatakiwa rafiki yako kweli kweli ndio shibana. Ushaona bwana?
Kweli.
Na rafiki yako kindakindaki kutokana na shida niliyokuwa nayo ni sio kubwa. Sio kubwa. Ni swala tu la kunisaidia wewe kama rafiki yangu. Nilikuwa nakuomba.
Hauna shida.
Mimi bwana, katika kuajiriwa kwangu nimepewa na nyumba pale ofisini. Sawa? Apartment ile.
Hiyo kazi ya maana kwa kweli hizi.
Mimi kaka, elimu yangu ni kubwa. Elimu yangu ni kubwa.
Si wasomi mnanitamanisha hadi nyumba.
Nimepewa apartment pale. Sasa ile apartment mashariti ya pale ofisini, watu wote wenzangu naokaa nao pale, wanawake wengine
Ah, mademu mademu hivi, wengi mademu.
sio wanawake, wanawake mademu.
Si ndio?
Yaani ni watu wenye familia zao, yani wameoa.
Ah, wameoa.
Wameoa.
Okay, wanawake ndio, hao wanawake.
Sawa, Kwa hiyo mimi ndo peke yangu sijaoa. Na pale inaonekana ukiishi ndani mule inatakiwa wewe uwe na mke, kwa sababu wewe ukiwa bachela alafu wenzio wote wameoa, wewe unaonekana kama muuni.
Muuni ndio.
Alafu kazi niliyopata mimi sio kazi ya kiselasela, yani ni kazi kabisa ambayo inatakiwa nitulie, niwe na familia sasa, nifanye maisha. Sasa kwa sababu muda huu bado sijaoa.
Wewe na unasubiri nini ndugu yangu?
Huyo mzee mkubwa.
Hivi wewe huoni wenzio kwamba mapema tu tumejihifadhi hapa tunangoja tu familia ianze kukua?
Hamna kaka, moyo nyinyi mna moyo. Mimi mwenzako maisha yangu muda mwingi nimepitia shule. Kwa hiyo kwenye kupitia wangu shule mambo mengi sikurupuki, lazima nifanye kwa kutafakari sana kwamba nikishaoa kazi gani nafanya, atakula nini mwanamke, baadaye atapata mtoto atakula nini.
Yeah.
Kwa hiyo
Haya, kwa hiyo kazini wewe umewaambiaje? Kwa sababu wenzio si umesema ndo wanawake, wengi wanawake.
sasa kazini pale nikasema kwamba sawa, wao walivyoniambia umeoa, mimi kwa sababu kwenye nani, kwenye kujaza mimi ni mkubwa, unajua lazima niwe na mke, lakini mimi sijaoa, ila nilivyojaza pale nimejaza kwamba mimi nimeoa.
Ndio wewe.
Ndio maana hata mshahara naolipwa ni kama mtu mwenye familia.
Ah, yaani kama umedanganya.
Ehe, unajua uongo mwingine unajua unapata thawabu kwa sababu riziki kinaingia.
Kwa pale kuna fungu kabisa linaenda kwa ajili ya huyu na familia.
Yes. Kuna vitu afu ukiishi mule ndani kwamba kuna baadhi ya vitozo tozo hivi sisi kama wafanyakazi mule inakuwa havipo, yani unajua sasa inatakiwa niwe na mke wangu mule ndani.
Vipo ndio. Ah.
Sasa nikaona hapa sasa mimi mke bado sijaoa na siwezi kuchukua mwanamke yeyote barabarani. Cha kufanya niende kwa ndugu yangu nikamuombe mwanamke wake. Sawa eh? Nimuombe at least nikae naye pale wiki moja au wiki mbili. Najua watu wote tulikuwa wameshazoea kwamba mimi naamkaga kuna mwanamke anatoka, ananifulia, anafanya hivi, ananidekia, ananipikia. Hata nikisema kwamba kasafiri karudi kwao mara moja, watu wanajua kabisa mimi nimeoa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mke wako. Nikakaa naye wiki mbili tu. Wiki mbili tena, kama sio wiki mbili, wiki moja. Yes, wiki moja. Wiki moja ataona mimi baba hivi naonekana kama nimechukua demu wiki mbili. Yes, ikizidi sana mwezi.
Yangu.
Kabisa, yani ile swala mtu akunisaidia ni wewe tu, sababu wewe ni rafiki yangu kweli kweli.
Yaani mke wangu mimi umchukue wewe.
Yaani namuomba. Sio kwamba namchukua wote wote kusema sijui labda naweza sijui nikaondoka naye moja kwa moja, hapana. Namuomba ndani ya wiki mbili, nikichelewa sana mwezi. Tayari watu wameshazoea, washajua mimi nina mke, afu na wakuja nawaambia bwana mke wangu mkarudi nyumbani mmoja akasafiri, matatizo ya kifamilia, kwisha.
Mume wangu ugali tayari.
Tayari?
Umeona bwana?
Basi acha tukale. Musa. Mimi ningesema baadaye ndugu yangu. Kama sio baadaye tutaonana siku nyingine yoyote.
Sasa wewe cha kufanya, mimi nataka kwanza
Tushaonana, tushaongea basi. Wewe ungeenda tu mwanangu.
wewe sasa hapa bado sijajua hatima yangu.
Wenye kuomba kuna haya mawili. We nenda.
Basi labda umshirikishe na mwenyewe, inawezekana kuna chochote anataka kuchangia.
Musa we nenda bwana.
Kweli?
Jiheshimu.
Umesikia?
Jiheshimu. Nakwambia kabisa jiheshimu bwana.
Mume wangu bwana, msikilize shemeji anataka kuongea nini.
Ehe.
Umsikilize nini afu wewe usinipande kichwani bwana. Umsikilize nini?
Inawezekana nikawa na dhamira.
Wewe unajua anachoongea. We nenda bwana.
Nachoongea mimi sio kibaya. Jose, umesikia?
Lakini ungemsikiliza
Ngoja
Nenda
kwanza.
nisikilize mimi kwa sababu huyu
Musa, bwana nataka tugombane bwana. Nenda bwana. Mimi nina njaa zangu hapo afu na wewe unataka unichoshe.
shemeji.
We nenda ndani.
Shemeji, yani swala lililokuwa hapa, umesikia shemeji, ni swala tu.
We nenda ndani. Nenda ndani.
Lakini mume wangu ungemsikiliza.
Musa jiheshimu.
Ngoja nikwambie kitu.
Musa jiheshimu. Nakwambia kabisa jiheshimu.
Sikia, shemeji.
We nenda bwana, kazi si ya kwako wewe bwana.
Wewe nisikilize kwanza kwa.
Wewe uliona wapi bwana mke anakopwa bwana?
Umesikia hiyo?
Uliona wapi mambo kama hayo bwana?
Sio nakopa mimi, namuomba. Yaani namuomba.
Unamuomba nini? We mke wangu wa nini? Kwa hiyo uende ukamtumia afu mrudishe kwangu. Imekuwa nini?
Mimi nakwambia hivi, weka alama kama nimeongeza chochote kwenye mwili wake, nishtaki.
Na sio nini, kwa sababu mimi hata naweza hata ningekuzingatia. Kweli nakwambia nakuzingatia.
Unizingatie nini? Sasa hapo sina kwa kama nimekuuzia mke wangu hapo.
Chochote kitu kwa sababu. Kwa sababu mimi nimekuomba nawe si ndugu yangu na mimi napata mshahara mkubwa pale kwa sababu nimejaza mimi nina mke.
Babu, tafuta mwanamke yoyote barabarani, mpe hiyo hela kaishi naye. Wanawake wataka hela, sio mke wangu. Nenda nenda.
Wewe ukimsikiliza mke wako inawezekana ana kitu.
Nenda. Musa, tutagombana bwana. Tutagombana, nitakupiga na benchi.
Haya.
Ndevu kibao na kuja kuongea ushenzi.
Lakini ungemsikiliza.
Wewe na nitakuwasha vibao wewe.